Karibuni tena wafuatiliaji wetu wa We Technology, na hiki ni kipindi chingine cha Adobe Illustrator. Kama ni mfuatiliaji basi utakuwa umeshajua toka kipindi cha kwanza hadi kipindi hiki ambacho ni karibia cha 11 kama sio kipindi kidogo, viko vingi, kwa hiyo hiki ni kipindi karibia cha 11. Leo tutazungumzia diameter tool pamoja na stroke. Ngoja niende hapa. Kwa mfano nikichora kwa pen ikiwa hivi hapa sasa hivi nikienda katika properties naona stroke yangu ni moja. Kwa hiyo hiyo unaiona nyeusi ni stroke ambayo naweza nikabadili rangi ikaonekana nyekundu. Stroke yangu ni ngapi? Ni moja. Lakini nikibadilisha kwenda kwenye fill, hiyo ndio fill ya huu mstari ambayo ni ndogo sana. Kwa hiyo kama ningechora na pen tool nikachora hivi hapo nikachora hivi, unaona, ningebadilisha kwenda kwenye fill, ungeona jinsi ambacho kinakuwa kinajaa pale ni nini. Kwa hiyo vitu kama graph labda kama hiyo unaweza kuchora ukatumia shift, au hata kama usipotumia shift ukiturn on smart guides, smart guides zinakuambia kwamba hapo uko horizontal, it's like this way. Shift shift, unaona. Kwa hiyo hii ndio fill, lakini stroke ndio hiyo hapo. Naweza nikaongeza upana wa stroke, hiyo ndio inaitwa stroke. Na nikija hapo kwenye stroke nikibonyeza, zinakuja option mbalimbali. Kwa mfano, ngoja niongeze upana wa stroke kwanza, nipunguze urefu wa grafu yangu, so nipunguze tu, punguze stroke yangu niweke iwe pana zaidi. Yeah. Nataka nikuonyeshe jinsi ambavyo vitu mbalimbali vinakuwa vinaonekana hapa kwenye stroke. Nipo kwenye stroke yangu sasa hapa. Angalia huku pembeni na kule pembeni jinsi ambavyo kinatokea. Naenda kwenye stroke. Sasa kuna hiyo hapo na kuna hiyo hapa pia nayo ni stroke. Unaweza kuona hapa kuna hide option na kuna show options. Unaona? Kwa mfano mimi sasa hivi hapo nime show option. Sasa tokea hapo kwanza kuna hapa caps. Hii hapa ni weight ambayo tuichange wenyewe kwenda 100. Unaweza change, mimi narudisha 100. Caps inafanya kazi mwishoni. Caps unaona nikibadili hivi au nikibadili hivi, unaona huku mwishoni, ila hapa katikati panabaki vile vile. Alafu kuna corners. Corners unaona hizo ni nini? Hizo ni corners. Alafu toka hapo kuna align stroke. Kwenye hii pen option ya align stroke ni moja, ni between. Ila kuna mazingira, kwa mfano kuchora circle hivi, ukichora circle hivi hapa sasa hivi stroke iko katikati kwenye hiyo circle. Unaona kwenye hiyo circle sasa hivi stroke iko katikati. Mimi naweza nika align ndani au nika align wapi? Nje. Unaona ndani, nipunguze stroke niweke labda 50, lakini I hope kila mmoja anaona hapo. Hapo ipo katikati, hapo ipo ndani, hapo ipo nje. Unaona? Na ikiwa kwenye circle kama hivi hauwezi ukachange tena, hata hizo caps na corners ukichange, unaona hakuna kinachobadilika. Unaona bwana, ila ukichange alignment. Lakini pia stroke hiyo hiyo unaweza ukaiwekea dash. Let's say mimi nikuze circle yangu na nipunguze stroke kutoka 80 niweke 10. Unaweza ukaiwekea dash. Unaona, unaweza ukaseti value ya gap, let's say iwe 10, gap dash, let's say iwe 20.
Okay. Hapa acha nirudishe 0. Kwa hiyo unaona setting kama hizi hapa za kwenye circle, rudishe pale 0, manake dash hapo unaongeza idadi ya hizo dash. Only this option is sufficient. Unaona? Kwa hiyo hiyo hapo pia unaweza ukatengeneza hata kitu chako kikawa hivi, kikawa vile, kikawa vile, kikawa kina dash kama hivyo, punguza dash sawa na unavyopenda, kaa kama vile. Kwa hiyo hayo ni mambo ni ya stroke, unaona. Alafu toka hapo nikija pale pale kwenye pen nikachora mstari kwa mfano hivi. Sasa hivi niondoe dash na niongeze kidogo stroke, sijaongeza eti nipeleke 20, weke caps pale. Kuna hichi kitu wanasema arrowhead, arrowhead. Kuna before na after. Naweza nikaenda hapo kwenye before nika drag chini nikachagua ile pale. Naona mstari wangu ni mfupi, kwa nitaongeza urefu ili uonekane vizuri, na nikachagua after nikaweka ile pale, au nikachagua after aenda nikaweka ile, au nikachagua after kwenye stroke arrowhead after kaweka labda ile pale, unaona, nikachagua labda arrowhead before kaweka labda ile pale. Kwa hiyo kuna namna mbalimbali za kuweka hii mishale before na after. Naona kamkono vile, kamkono vile. Hivyo ni vitu vyote ambavyo unaweza ukaviset katika Adobe Illustrator, kamkasi vile unaweza ukaviset katika Adobe Illustrator kuonyesha vitu mbalimbali. Nataka niweke mshale wapo wa kawaida, wacha tu niweke hiyo, unaona. Kwa hiyo hizi ni arrowhead, arrowhead pamoja na tail. Unaona, nikija pale kwenye stroke unaweza kuona katika kuscale, inaweza nikascale hii hapa nikaiweka iwe ndogo, unaona scale ile mshale scale. Kwa hiyo una scale sawa na wewe ambavyo unapenda uonekane huo mshale katika hiyo design yako, unataka uonekane huo mshale. Hizo ndo nini sasa zinakuwa zinaitwa stroke. Kija hapo na hapa kuna profile hiyo stroke, unataka ionekane hiyo mshale, lakini hiyo hasa tuidiscuss katika diameter tool ile pale, tuidiscuss katika diameter tool. Hasa sasa hivi tuzungumzie ya stroke. Tumeshazungumzia sana, tumezungumzia sana katika hivi vitu vyote vya michoro, hiyo line na stroke, unaona. Alafu tukija kwenye hiyo line na stroke, tukija kwenye brush na stroke, japo brush tutaizungumzia sana baadaye, lakini nayo ina stroke, unaona. Brush kidogo hiyo tool iko different hivi na stroke, brush na stroke, alafu pen ina stroke, Alafu pencil ina stroke ya zote zina stroke. Kwa hiyo hizi ni tool zote ambazo zenyewe zinakuwa zina stroke, na haya ndio mambo mbalimbali ambayo unaweza ukafanya kwa stroke. Stroke kuhusu stroke. Hata maandishi pia yanakuwa na stroke, ila stroke ya maandishi utazungumzia tutakapokuwa tunaongelea maandishi. Kwa hiyo sasa hivi hatuzungumzii stroke ya maandishi, tunazungumzia stroke ya kitu fulani. Kama tumekitengeneza ile stroke yake ndio ambayo tunaizungumzia hapa. Tukutane kipindi kijacho tuzungumzie diameter tool. Diameter tool. Asante.